Leo tutaangalia kuhusiana na kifo cha Yesu. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo ndiyo yanayotutofautisha sisi Wakristo na imani zingine duniani. Kifo cha Yesu. Ninapozungumzia habari za kifo cha Yesu, ni moja kwa moja pia huwezi kukwepa kuzungumzia damu ya Yesu, na huwezi pia kukwepa kuzungumzia msalaba. Haya mambo matatu yako pamoja. Unapoeleza kwa habari ya kifo cha Yesu, huwezi kukwepa kueleza habari za damu yake na huwezi kukwepa kueleza habari za msalaba. Sasa leo tutaangalia hicho, maana yake nataka sasa ukishapata package nzima kwamba kwenye imani yetu mambo ya msingi, lipo jambo la wokovu, lipo jambo la kifo cha Yesu ambao ndani yake kuna damu na msalaba, lakini kuna mambo mengine tena ya msingi ambayo tutaendelea kuyaangalia, kwa sababu siku za katikati mara nyingi watu wanakuwa wachache. Nimependa hili, nilitamani sana nivuke nisilifundishe tena, lakini Roho wa Mungu ameendelea kunisisitiza kwamba nilizungumze, kwa sababu tunazungumza vitu vya msingi sana, na kimsingi Jumatano na Ijumaa hatupeleki kwenye mtandao, kwenye YouTube. Kwa hiyo mtu akifuatilia anaweza asipate kitu kizima. Sasa nimeona nirudie kwa sababu tunarekodi Jumapili tu mambo haya, ili kama mtu anaweza kufuatilia aweze kuwa na kina katika habari za imani tulionayo, juu ya imani tunayoiamini. Biblia inafundisha sana kwamba tukijifunza juu ya imani yetu, Biblia inasema mahali fulani kwamba usisite kumjibu kila mtu akuulizaye habari za tumaini ulilo nalo katika Mungu. Usisite. Kuna mtu anaweza akakuuliza nini unachokisimamia, unasimamia mambo gani? Lakini ukiwa na kina na kimo na mapana katika Kristo utaweza kumjibu kila mtu akuulizaye habari za tumaini lako. Kumbe hata wale watu wasiomwamini Mungu wanaamini juu ya kazi ya damu, wanaamini juu ya kazi ya damu. Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna kitu alikiweka, ni kama alitupa viumba fulani. Kuna chumba kimoja alikiweka katika maisha yetu ambacho kinahusu kuabudu. Hicho chumba usipokitumia kwa Mungu sahihi, utakitumia hata kwa Mungu wa uongo. Alafu nikashangazwa na kitu kingine, nikaendelea kutafakari. Hivi waganga wa kienyeji walisoma lini Biblia wakajua kazi ya damu? Nikashangazwa sana, waganga wa kienyeji ukienda kutibiwa anakwambia kalete kuku mweusi, kalete kuku mweupe, kalete mbuzi, alafu anamkata yule. Nikajiuliza, walijua wapi kazi ya damu? Nani kawafundisha? Sasa hebu fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 kueleza kidogo kuhusu damu, alafu itakuleta kwa Yesu. Sasa unajua tunaweza tukawa tunasherehekea tu wa Kristo, tuna Pasaka, tunaimba, lakini hatuelewi kwa nini Yesu alikufa, hatuelewi kwa nini damu ya Yesu, kwa nini Yesu alikufa msalabani. Hebu fungua Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Kuna mistari mingi sana ya namna hiyo katika Agano la Kale, lakini leo nitakuonesha mmoja tu ili tusikae sana hapo. Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi, kama hujafika, imeandikwa hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Angalia, nitaka tusome hapo tu. Kuna mistari mingi ya aina hii katika Agano la Kale. Nadhani nitakuleta katika Agano Jipya ambapo Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili yenu. Lakini hapa nikashangazwa, hawa waganga wa kienyeji na hawa watu wengine wasiomjua Mungu kabisa, kama Wachina na kabila zingine, walijua lini wakafahamu vipi kazi ya damu? Sasa Mungu hapa yeye mwenyewe kasema kwamba amewapa hiyo damu, ametupa hiyo damu. Jamani, jamani, wakati huu Yesu alikuwa hajasulubiwa. Tunaongelea Agano la Kale hapa. Agano la Kale hili Wayahudi waliambiwa msile nyama pamoja na damu, chinjeni damu imwagike chini, msile hiyo damu. Ukisoma huku nyuma kabla huu mstari wa 11 anasema kwamba naliwaamuru wana wa Israeli msile nyama yote, msile nyama pamoja na damu, pamoja na nyamafu pia msile, kwa sababu nyamafu maana yake haijamwaga damu, imekufa tu. Hey, jana tu juzi shambani kwangu nilienda, kuna ng'ombe moja alikuwa amekufa, amefia kwenye shamba langu. Amekaa siku mbili hawajamuona, wamtafuta. Vijana wangu wa shambani ndio wakamuona, ndio wakatoa taarifa. Ng'ombe amekaa siku mbili, wamekuja kugundua kumbe alikufa toka siku ile wanamtafuta alikuwa amekufa. Lakini mpaka jana ilikuwa siku si ya ngapi, nikakuta ameisha bwana, ameliwa yote. Nilishangaa sana. Unajua mara ya mwisho nimemuona mpaka alishaanza na kutoa na kaharufu harufu hivi. Lakini wanakijiji walimla, hawakumwacha. Na sisi ni mashahidi hapa wengi, damu ilikuwa haitusumbui, tulikuwa tunakula damu. Wengine kule kwetu Moshi tunaita kisusio, sisi huku kwingine tunaita taso, sisi wengine huko mnahitaji hapa Dodoma ile damu mnahitaji eh? Damu. Asante sana. Eh? Oh, D A da oh, daho daho ah, daho. Sawa sawa, asante. Jamani, Mungu alikataza kwa sababu akasemaje, tulivyosoma hapa kwenye huu mstari kwamba kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Angalia hiyo damu Mungu ameitoa itumike kwenye madhabahu. Jamani, kwenye madhabahu huwa kuna nini? Kwenye madhabahu huwa kuna sadaka. Kwenye madhabahu huwa kuna maagano yanafanyikaga. Kwenye madhabahu huwa kuna maagano. Ninaposema agano, maana yake mkataba au makubaliano. Sasa Mungu alikuwa ametoa hiyo damu kwa ajili ya madhabahu. Ndio maana waliambiwa sasa, msile nyamafu, msile pamoja na damu. Wengine sasa, angalia kama wengine tunachinja kabisa, kama Wachaga wanachinja kabisa, sio nyamafu ile, ila na damu hawaiachi. Kuchinja wamechinja, wamefanya vizuri, ila hawaiachi damu, wanaikinga, wanaenda wanatafuta na nini nini na utumbo na nini, wanachanganyia humo, wanatengeneza. Ni tamu eh? Hata mimi nimekula jamani, msione aibu, hata mimi nimekula. Ilikuwa inatengenezwa yani tamu. Yani hata kama huna meno inabonyea tu yenyewe inaenda. Hata kama kibogoyo anaila, utakwepa tu ule utumbo mgumu mgumu, ila zingine damu inaenda. Tulifanya hivyo kwa kutokujua. Mungu atuhurumie. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alitoa hiyo kwa ajili ya madhabahu itumike hapo, manake damu inaongea. Damu ni dhabihu, ni sadaka ambayo ni sadaka iliyo hai, ni sadaka ambayo inazungumza. Ndio maana Kaini akaambiwa, damu ya ndugu yako inanililia, damu ya ndugu yako Habili inanililia. Yuko wapi ndugu yangu? Kaini akasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Yaani anamjibu Mungu hivyo. Kuna watu wanamjibugi jamani, hata Mungu. Ni watu wanashangaza, ni wajeuri, ni wabishi. Yaani kama kuna watu wabishi jamani, wapo. Hata Mungu anambishia. Unajua katika watu wabishi wa Israeli namba moja. Kama kuna wengine wengine huku Tanzania tunajulikana kwa ubishi, hatutii mguu kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi hatutii. Wale jamani wabishi. Yesu aliwaonyesha kazi nyingi sana ambazo hazina ubishi wala kupingika kabisa, lakini jamaa walibisha tu. Damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Ndio maana tuliambiwa sasa, mtu atakayemwaga damu ya mtu, alafu na damu zote, kwa taarifa yako, kuacha za wanyama tu, damu zote za binadamu huwa zinadai kisasi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema hivi, mtu mmoja akaonyeshwa watu wamevaa mavazi meupe kule mbinguni, akasema hawa ni wakina nani? Akasema hawa ni watu wanaotoka katika dhiki ile kuu. Alafu wanalia wale watu, wanamlilia Mungu kwamba hata lini utakapo tulipizia kisasi cha damu yetu, hata lini? Wanamuuliza Mungu.
Mungu akawaambia kwamba subirini kwanza, haijatimia bado hesabu ya wajoli wa Mungu, wale ambao watamwaga damu kama nyinyi. Manake damu zao huku duniani zinapouawa, watu wanapouawa kwa ajili ya Yesu, zile damu zinalia. Kwa taarifa yako, kuna damu ya mtu mmoja tu ambayo huwa hailii kisasi, ni damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Damu hiyo peke ni damu, Biblia inasema inayonena mema. Haleluya. Damu ya Kaini ilikuwa inalilia kisasi, inamlilia Mungu, Mungu, ndugu yangu nimemkosea nini? Kwa nini ameniua? Damu zote za watu waliouawa zinalia mbele za Mungu, lakini damu ya Yesu ni damu pekee ambayo inanena mema. Haleluya. Ni damu inanena mema. Fuatana pamoja nami utaelewa ni nini nataka kuzungumza, ili unapoelewa, tunaposema Pasaka leo, tunaposema damu ya Yesu, unaelewa nini kazi Yesu aliifanya kubwa pale msalabani, uweze kuelewa umuhimu wa damu hiyo. Na kimsingi tunapozungumzia wokovu, kama niliyozungumzia Jumapili iliyopita, wokovu maana kiini chake kiko kwenye damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo ambayo inaleta wokovu, ndiyo inayoleta ukombozi. Unakombolewa kwa damu. Hiyo damu ndiyo iliyoleta ukombozi wetu, na hiyo haionekani kwa macho haya, na hiyo iko katika ulimwengu wa roho. Mashetani, mapepo, majini yanapokutazama wewe yanaiona hiyo damu, haionekani sehemu nyingine, inaonekana tu kwa mtu aliyeokoka. Kama ulikuwa hujui hiyo, ujue leo. Mtu aliyeokoka ndiyo kuna damu pale inayonena mema. Hiyo damu ndiyo imetufunika sisi, hatuonekani na dhambi zetu, tumejificha kwenye hiyo hiyo damu. Dhambi zetu alizibeba Yesu. Okay, ngoja nirudie kitu fulani watu watanielewa. Jamani, tunaposema tumeokoka, maana yake tumefunikwa, tumekombolewa kwa damu, lakini tumefunikwa na damu ya Yesu. Makosa yetu hayaonekani, yapo ila haya, tumesamehewa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema sisi baada tu ya baba yetu Adamu tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtenda mema, la hata hakuna mtu hata mmoja aliye sawa sawa. Tumetenda dhambi wote na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumehesabiwa haki bure. Maana yake hatukufaa kuhesabiwa haki, tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani inayopatikana katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ngoja nikupe neno gumu kidogo. Kuna watu wengi wakimwona mpendwa aliyeokoka amekosea kidogo, ameenda amemkwaza, anachanganyikiwa kabisa mpaka anafikia mahali pa kusema hakuna wokovu duniani. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu imetufunika, tunaonekana mbele za Mungu hatuna hatia kwa sababu ya kukubali damu ya Yesu, kukubali wokovu tunaopata kwa kumwamini Yesu. Ukitaka kutafuta kwamba mpendwa fulani asiwe na kosa, unakosea sana. Ingawa hatutakiwi kuwa na makosa, siku zote tunamwomba Mungu atutakase, na kinachotakasa ni neno la Mungu. Kadiri mtu anapokazana katika neno la Mungu na kuliingiza na kulila na kulinywa kila siku, anazidi kumvaa Bwana Yesu Kristo katika maisha yake. Maisha yake yanatawaliwa na Yesu kiasi kwamba dhambi haipati nafasi ya kumtawala. Lakini kiasili sisi ni wenye dhambi, tumesamehewa, tumekombolewa bure. Kuna watu wabishi sana wanasema hamna maana akiokoka. Sikiliza nikwambie, ukifuata zile sheria, ndio maana Biblia inasema hakuna mwenye mwili hata mmoja anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya nini? Ya sheria. Kwa sababu sheria ilikuwepo, lakini hakuna aliyewahi kuitimiza hata kidogo. Kwa sababu gani? Angalia, ngoja nikupe tu maneno mawili machache atakao kuthibitishia wewe ujue kwamba ni ngumu sana, tumefunikwa na damu ya Yesu. Kwa kumkubali Yesu ndio tunapata hii neema. Lakini kusema tu ukweli, tukiingia kwenye ukweli Mungu atufuatilie, tunapotea wote. Angalia, Biblia inasema, nikutolee mfano mmoja. Yesu akasema, imlisikia imenenwa, usimchukie ndugu yako, si ndio? Lakini mimi nawaambia, anaye amkasirikiaye tu ndugu yake, amuoneaye sijui nini, sijakoti vizuri, anayemuonea usiwe sawa. Kuna maneno anasema kwamba anayemchukia tu ndugu yake huyo ni muuaji, ni muuaji. Hebu rudi sasa, nikurudishe kwenye maisha ya kawaida. Hivi katika ndugu zako wote wewe unaowafahamu, au majirani, hakuna mtu mmoja kumchukia. Sema ukweli tu. Tuwe wa kweli, tuseme ukweli. Hata mimi nimewahi. Kuna watu ambao kwa kweli wanafanya mambo mabaya mpaka unamchukia, si ndio? Tuachane na hilo hilo, unaweza ukakwepa ukasema mimi sina mtu kabisa anayemchukia. Haya, turudi lingine. Wanaume mpo? Amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sema kweli, toka umezaliwa hujawahi kutamani? Niachane na wanawake mpo? Maana yake andiko lile linaenda kote kote. Amtazamaye mwanamume kwa kumtamani amekwisha kufanya nini? Nani hajawahi kuzini hapa? Semeni ukweli. Semeni ukweli tu. Sasa naomba unielewe ninapofundisha hili somo. Hata unapoenda kuwashirikisha watu neno la Mungu, usiende kuwashirikisha kama wale wamepotea sana, ni waovu kuliko wewe. Washirikishe upendo wa Mungu kwamba na wao waweze kufunikiwa dhambi yao kama wewe ulivyofunikiwa. Haleluya. Wamkubali Yesu, wampokee Yesu katika maisha yao ili nao wapate neema. Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika, yani mchango wetu sisi ni imani tu. Haleluya. Mchango wetu sisi ni imani. Hiyo ndio imetusababisha mama, kuna wimbo mmoja nimeukumbuka aliwahi kuimba, sijui kama angekuwa na flash leo. Nimesamehewa, hatudaiwi, tunaimba kwa jina la Yesu, hatudaiwi. Ungekuwa na flash mama, ungeimba hapa, ila kwa kuwa hujabeba basi. Iko hivi, neema ya Mungu imetufunika kwa sababu tulikubali sadaka ambayo Mungu aliitoa, tukaipokea, tukasarenda, tukasema mimi sina nguvu, sina uwezo, Yesu nakabidhi maisha yangu yote kwako, wewe ndio unisaidie. Hicho tu. Angalia neema tulio nayo ya ajabu sana, kumpokea Yesu. Sasa tukishaingia kwenye neema sasa, Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia. Angalia, tukishaingia kwenye neema ndipo ambapo sasa hiyo neema sasa inatufundisha, haitufanyi tuendelee kuishi katika dhambi. Paulo mtume anasema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Tukiingia kuijua neema, tukamfahamu Mungu, hapo hiyo neema inatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ndio maana nikufundisha siku moja kwamba hebu wazo lolote linapokuja kwenye akili zako ambalo ni la kishetani, na unawezaje kulijua la kishetani? Neno la Mungu. Ukilinganisha na Biblia inasema nini? Ukitaka kumchukia mtu, Biblia inasema wapendeni. Ukitaka hapo ndio unagundua hili wazo nililonalo ni la kishetani. Kwa hiyo unaliambia rudi nyuma yangu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, huwezi kumzuia ndege kupita juu ya kichwa chako au hata kutua. Akutua mara moja anaweza kutua. Hebu fikiria wewe unatembea hujui ile ndege limetokea huko, limwewe huko. Unaweza kashangaa tu limetua mara moja ta. Lakini unaweza kumkataza kutengeneza kiota kwenye kichwa chako. Yaani aweke hapa na mayai atage hapa kweli mpaka atotoe. Ni wale watu wanaokaaga na dhambi wameng'ang'ania. Ile ndege lile huwa limetengenezaga kiota kwenye kichwa chake mpaka linatotoa na mayai na linazaa na watoto. Maana yake ninapozungumza mawazo yote ya ovyo, matendo ya giza. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5:19, matendo ya mwili huwezi kuyakataza kuja wakati wowote, litakuja tu, lakini ni jukumu lako kulipinga. Anasemaje katika Yakobo 4:7? Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Maana yake unawezaje kumpinga shetani? Unaanza kumtii nani? Mungu. Na unapozungumza kumtii Mungu, maana yake unafuatilia neno lake na kulitendea kazi. Ukimtii Mungu ukawa na neno lake, ni rahisi kugundua hila za shetani, utaweza kumpinga, na ukimpinga anakimbia. Ni sawa na kumwambia ndege, toka hapa kichwani kwangu, huwezi kutengeneza nani, litakimbia, litaruka. Tuko pamoja? Kwa hiyo wazo litakuja, lakini utalikemea, litatoka. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Damu walipewa kwa ajili ya maagano, kufanya maagano, kufanya upatanisho, Wa nafsi. Nafsi, angalia kitu naposema nafsi, maana yake hii damu kazi yake huwa inapatanisha nafsi kwa mujibu wa maandiko tuliyosoma hapa. Na Yesu aliwaambia siku moja kwamba msipoinywa damu yangu ninyi si wa Mungu, si wa Mungu kabisa. Kwa maana hamjafanya upatanisho na Mungu, hamjapatana naye. Yesu akasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Sasa usipofanya yani damu hii ndiyo inayofanya upatanisho wa nafsi. Jamani, damu, ngoja nirudie tu tena, sikupenda sana kwamba watu wengi wanasema nyumba hii naizungushia damu ya Yesu, gari hii imezungukwa na damu ya Yesu. Ingawa walifanya hivyo katika Agano la Kale. Kumbukeni kwamba Agano la Kale lilikuwa ni agano la kimwili, lilikuwa si agano lililo bora. Agano la Kale lilikuwa la kimwili, agano letu sisi ni la kiroho. Ukisoma tokea Israeli wanakombolewa kule Misri, eti waliambiwa mtaenda mbinguni? Waliambiwa na watoa hapa hapa na nini nawapeleka kwenye nchi ya ahadi mbinguni, si ndio? Wale walitolewa pale, wanaambiwa wanapelekwa kwenye ahadi, nchi ya ahadi hapa hapa duniani. Walikuwa wanatoka tu Misri hapa bara la Afrika, wanaenda pale Mashariki ya Kati. Hivi Mashariki ya Kati hii iko bara gani? La Asia. Unaona? Walikuwa wanatoka Misri kupelekwa pale, na ahadi zao nyingi na mambo yao mengi yalikuwa yanahusu hapo. Yalikuwa ni mambo ya kimwili. Wametoka kwa Farao, sisi Farao wetu ni Shetani. Wanaenda nchi ya ahadi pale Israeli, Mashariki ya Kati, ambapo pana vita tupo mpaka leo. Lakini sisi Yesu Kristo anatutoa hapa atupeleke kwenye nchi ya ahadi ya mbinguni. Kwa agano letu sisi ni bora. Kwa usifuate mambo ya agano la kale ukachukulia okay, yale tunajifunza tu. Tunaona walipaka damu katika miimo ya milango, yule malaika aliyekuwa anapita kuua akuua ile nyumba. Tunaona nani, Rahabu yule kahaba pale mji wa Yeriko aliambiwa alipowahifadhi wale Wayahudi, wale wapelelezi, wale wa watu, yule mama akaomba akasema, jamani, mtakapokuja kwenye huu mji naomba msiniue, msiniangamize. Wakasema sawa, wewe umetusaidia, chukua kitambaa chekundu funga hapo, chukua nini funga hapo, tutakapokuja sisi tutawataarifu kwamba huyu mtu alitusaidia, hatutaangamiza hii nyumba. Kwa hiyo ilikuwa ni kitambaa chekundu kilikuwa kinawakilisha damu. Yule mama akafunga pale na akaokolewa. Sasa kwenye Agano Jipya damu haipakwi kwenye nyumba, damu haipakwi kwenye gari. Damu ya Yesu inakuwa ndani yetu. Na tunaipataje? Kwa kuokoka kikweli kweli. Maana ukiokoka, Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wanabadilishwa, wanakuwa transformed kutoka hapa kupelekwa hapa. Na hilo neno kufanyika watoto wa Mungu katika lugha nyingine anatumia neno ku adopt. Walifanyiwa adoption. Wenzetu kule nchi za walizoendelea huwa kama familia haina mtoto, wanamchukua mtoto wanamleta, anakuwa kama mtoto wao na ndiye atakayerithi. Unamchukua mtoto, tajiri mmoja anaweza akawa bilionea, akamchukua mtoto kwenye kituo cha yatima, akamwadopt, akamfanya mtoto wake na akampa urithi wote, urithi wote, kwamba nitakapokufa mali hizi zote ni za huyu mtoto. Ndio kitu kinaitwa adoption. Sisi hatukuwa watoto kabisa kama alivyo Yesu kwa Mungu, isipokuwa tumefanyiwa adoption, tumefanyika watoto wa Mungu kwa kumwamini Yesu. Kwa hiyo sasa kitendo hicho cha sisi kuletwa kuwa kwenye familia ya Mungu kilifanyika kwa nguvu kubwa kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari mmoja sikumbuki katika Waebrania anasema hivi, agano la urithi haliwi imara wakati yule mtu aliyeliahidi anapokuwa yu hai, ila agano hilo linakuwa imara. Agano la urithi linapata nguvu baada ya aliyeliahidi kuwa kuna kifo kimetokea, amekufa. Okay, ngoja nirudi nikuelezee kidogo. Ukiwa wewe ni baba, una mali na una watoto, unaweza ukaamua kugawa mali zako ingawa bado unazitumia.
Ukaamua kuwapatia watoto au kumpatia mtoto wako, una mtoto mmoja tuchukulie, unasema mwanangu, unajua hizi mali zote hizi zote nilizonazo ni zako, mimi nimezeeka, nitaondoka, wewe ndio mrithi. Lakini zile mali ilikuwa bado anazishikilia nani? Baba. Ila baba akifariki, akifa, akiondoka, lile agano, ule urithi ndio unakuwa na nguvu zaidi, maana yule mtoto anakuwa amepata yani total control ya hizo mali, yani anakuwa amepata udhibiti wa 100%, anazidhibiti. Kuna kijana mmoja rafiki yangu yuko hapa hapa Dodoma, baba yake alikuwa mkurugenzi fulani, aliacha gari kali sana, aliacha nyumba kali sana. Kuna nyumba nyingine guest iko hapo mitaa ya Area D. Aliacha vitu vingi, yani mali nyingi, na bahati mbaya sana alikuwa na watoto wawili tu, wa kike mmoja, wa kike alishaolewa mkubwa, alafu amebaki kijana wa kiume huyu. Yani yule baba yake alipofariki akasema, huyu kijana atapona kweli na umri wake huu, bado ana umri tu mdogo wa kawaida, alafu amerithi mali nyingi sana. Sasa alikuwa ni anajua kabisa hivi ni vyangu, baba atakapokufa hivi ni vyangu, lakini anakuwa na uhalali 100%. Sasa baba akishakuwa ameondoka, kijana ndio akaanza kunipigia simu siku nyingine, Majidi njoo bwana, na dirisha ngapi hapa nitengenezee hapa. Kijana anachukua tu, anatoka na gari hii anarudi, anachukua na ile anarudi. Unaona kwamba agano la urithi linakuwa na nguvu zaidi aliyeliahidi akiwa amekufa. Sasa tutazungumza leo jinsi kazi aliyoifanya Yesu, maana sisi tunaitwa warithi, warithio pamoja na Kristo wa baraka na neema zote. Sasa agano lile lilifanyika kwa Adamu na sio hilo la Yesu. Kabla sijafika kwenye hilo la Yesu, nizungumzie maagano mengine kidogo. Agano la Israeli kutolewa Misri lilifanyika kwa Adamu kama nilivyotangulia kukwambia. Agano la Ibrahim kuwa baba wa mataifa, kubarikiwa na uzao wake kuwa kama mchanga, na yeye kuwa ni mtu mwenye baraka, ndiye mataifa yote duniani watajibarikia kupitia yeye, na kwamba atakayemlaani atalaaniwa, atakayembariki, limefanyika pia kwa Adamu. Akaambiwa mtoe Isaka awe sadaka na Mungu atambariki. Badala yake Mungu alipoenda mzee Ibrahim kumtoa Isaka, Mungu akaleta kondoo wa miujiza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akaletwa kondoo wa miujiza. Ninaposoma Biblia yangu hainiambii huyu kondoo alimuomba kwa mzee fulani aliyekuwa anachunga pale karibu. Hapana, yule kondoo alitokea tu kwenye kichaka, na huyu ilikuwa ni dalili na alama ya Yesu Kristo ambaye ni mkombozi, atatoka si miongoni mwa wanadamu, atatoka mahali kusikojulikana, mwana wa Mungu. Huyo ndiye anayefaa kuwa sadaka kwa dhambi za ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nilitegemea labda Mungu angemwambia Ibrahimu, sogea pale, kuna mzee mmoja anachunga, umuombe, nimeshamuweka sawa, umuombe akupatie kondoo, kama alivyofanyaga pale Yesu akamwambia, akawatuma wanafunzi wake, mtamkuta punda na mwana punda, kamfungueni. Wakiwauliza waambieni Bwana ana haja naye. Lakini kwa Ibrahimu hakufanya hivyo. Kwa nini? Unajua kufanya hivyo? Kwa sababu kondoo yule alikuwa anatoa picha ya Yesu atakayekuja, ambaye hatokani miongoni mwa wanadamu. Yeye anatoka mbinguni, ni safi, hana waa, hana kunyanzi, hana ila. Ndiye anayefaa kuwa sadaka wa ukombozi kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa damu ya Yesu imefanya kazi nyingi sana, nitakueleza baadaye. Damu hii ya Yesu ndiyo ambayo imelipa deni. Tulikuwa na deni kubwa. Biblia inaeleza vizuri sana kwamba wakati Israeli wanatoa zile kafara za sadaka za mbuzi na kondoo na nini, zilikuwa hazikamilishi, hazifuti dhambi kabisa, zilikuwa zinafunika tu. Nakala au kumbukumbu za dhambi zilikuwa bado zipo. Hizo nakala zilikuwepo huko mbinguni. Hizo nakala zilizoandikwa, hati za mashitaka za kutushitaki zilikuwepo, zilikuwa zina kumbukumbu.
Kwa hiyo kumbukumbu zile zilihitajika kufutwa na damu siyo ya mafahali, siyo ya mbuzi, siyo ya nini, ni damu ya pekee ambayo ilikuwa ni damu safi, ndiyo ambayo ilikuwa ifute nakala zile zote. Biblia inasema mahali fulani katika Wakolosai kwamba akakibomoa kiambaza cha kati, akachukua hati ya hatia, hati ya mashtaka iliyoandikwa kutushtaki na hukumu zake, akaigongomelea pale msalabani. Kwa hiyo damu ya Yesu ilifanya kazi kubwa sana ya kutukomboa. Biblia inasema mahali fulani kwamba haikuwezekana damu za mafahali zifute dhambi, haikuwezekana. Lakini ni damu ya Yesu ndiyo iliyofuta kumbukumbu zote za dhambi. Kulikuwa na hati zilizokuwa zimeandikwa, zilizokuwa zina kumbukumbu, na kumbukumbu hiyo ilileta shida na hatia na kifo kwetu. Biblia inasema mahali fulani kwamba katika Warumi 6:23, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo dhambi tuliyoitenda na baba yetu Adamu, kwa sababu Adamu wakati anatenda dhambi sisi tulikuwa katika viuno vyake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatudai, Mungu alikuwa anatudai, na mshahara wake ambao tulitakiwa tulipe ni kifo. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa na kama tungelipa hilo deni, maana yake tungelipa hilo deni na tukafa kabisa, tukapotea milele, kwa sababu sisi tuna uhai mmoja tu. Kilichokuwa kinatakiwa ni uhai. Uhai ndio uliotakiwa ulipe lile deni, na kwa sababu tuna uhai mmoja, hatuna wa pili, tungelipa hilo deni. Ilikuwa inawezekana kabisa sisi kulilipa hilo deni, lakini baada ya kulipa tumeisha, tumeisha, manake tunapotea milele. Lakini yupo Yesu ambaye uhai wake hauna mwisho. Yeye Biblia inasema yeye ni roho inayohuisha, yeye ni roho inayotoa uzima, yeye ni roho ambayo akitoa uzima hauishi, anabaki nao. Kwa hiyo yeye ndiyo atakiwa atoe, atulipie sisi deni, abaki na za kwake. Si kama watu wananielewa hapa. Yesu ana uhai, anatoa uzima. Kuna mahali kawaambia, mimi nautoa uzima, nautoa uhai wangu, na uwezo wa kuutoa na nikautoa tena. Tena yeye ni roho atoaye uzima. Katika kitabu cha neno tukisoma hapa inasema hivi, Adamu wa kwanza alikuwa ni roho yenye uzima au ni roho yenye uhai, lakini Adamu wa pili ni roho anayetoa uzima, roho yenye kuhuisha. Hebu fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 hadi 49. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 hadi 49. Biblia inasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Unaona, Adamu wa kwanza, Biblia inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza ambaye ni Adamu akawa nafsi iliyo hai. Mungu alipomuumba akapuliza pumzi ya uhai ndani yake, akawa nafsi hai. Lakini Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu, yeye ni nafsi, ni roho yenye kuhuisha. Ndio maana ilikuwa inawezekana Yesu kutulipia sisi deni. Hapakuwa na kondoo wala mbuzi wala binadamu yoyote aliyefaa kulipa deni. Ilikuwa ni nafsi, ni roho yenye kuhuisha peke yake ndiyo ambayo ingeweza kulipa deni letu. Kwa hiyo kifo cha Yesu au damu yake au msalaba wake, Biblia inasema Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Unapozungumza neno la msalaba, unazungumza kifo cha Yesu, unazungumza damu ya Yesu. Tuko pamoja? Kwa hiyo swala la damu ya Yesu ukimwambia mtu hakuelewi kabisa, lakini Biblia inasema katika Ufunuo, nao wakamshinda 12, Ufunuo 12 sare sijui ni 11 hapa sikumbuki vizuri. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu tunapata ushindi wa kumshinda shetani. Shetani anapojaribu kudai haki juu yako, akikusogelea anakutana na damu ya Yesu iliyokufunika. Kwa hiyo hatuna haja, kama wewe umeokoka hauhitaji kuomba tena kudai damu ya Yesu ikufunike, sijui kutawale fanya nini. Hapana, wewe umepewa jina. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepewa jina, ulipookoka ukapewa jina, maana damu ya Yesu ishafanya kazi yake, iko automatic, inaonekana kwa kila aliyeokoka. Sasa inachotakiwa wewe ni jina la Yesu, na Biblia inasema kwa maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekutana na mapepo, umekutana na nguvu za giza, liite jina la Yesu. Umekutana na shida yoyote, ita jina la Yesu. Huna haja ya kuita damu, maana damu ulishatakaswa kwayo na tayari ishafanya kazi yake. Haleluya. Huna haja. Damu ya Yesu haina haja, wala hakuna popote katika Biblia tumeambiwa ukikutana na hii sema kwa damu. Hakuna, hakuna, hakuna. Tumepewa jina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa jina. Damu inafanya kazi pale unapookoka. Tayari unakuwa umeshafunikwa, umekombolewa wewe. Umekombolewa kwa damu ya Yesu. Ye, damu yake iko tayari ishafanya kazi. Kwa hiyo sasa wewe ni kuelewa. Biblia inasema hivi, kwa mtu aliyeokoka akaanza kurudi nyuma tena, Biblia inamuita kwamba ni mtu ambaye ameikanyaga damu ya mwana wa Mungu, ameidharau damu ya wokovu, ameidharau damu ya ukombozi aliyotakaswa kwayo. Kwa sababu damu ya Yesu ndiyo iliyotutakasa sisi tukaokolewa. Kwa hiyo ukirudi nyuma ukafanya dhambi ukamwacha Mungu, umeidharau damu ya Yesu ya ukombozi. Kwa hiyo sasa umepewa jina, ili kwa jina la Yesu, kwa jina lake, Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, wala hakuna nini wokovu, wala hakuna jina chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo ni jina la Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi ya damu ya Yesu ilifanya kazi kubwa sana. Hebu soma Waibrania 2:14 kuonesha kitu muhimu sana hapo pia. Waibrania 2:14. Hapa inazungumza habari ya nguvu za mauti. Habari ya nguvu za mauti. Wanadamu tulikuwa tumetawaliwa sana na nguvu na hofu juu ya mauti, juu ya kifo, maana kifo kilitawala baada ya ile dhambi. Sasa Yesu kuja kwake kwa damu yake, Yesu alikuja kutukomboa pia ile na ile hofu. Shetani alikuwa ametufunga, shetani alikuwa amefunga watu kupitia hofu juu ya mauti, lakini damu ya Yesu ndio kazi ambayo ilifanya mojawapo hapo. Hebu tusome pale, ule mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi. Oh, hivi ni penyewe wako Waibrania sura ya pili. Waibrania sura ya pili mstari wa 14 na 15. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti, kifo cha Yesu. Leo nazungumzia habari za kifo cha Yesu. Ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Angalia, shetani kabla Yesu ajaje, shetani ndiyo alikuwa ameshikilia mauti. Shetani ndiyo aliyekuwa na nguvu ya mauti. Sasa Yesu kifo chake msalabani kilikuja ili shetani aliyekuwa amewafunga watu kwa ajili ya hofu juu ya mauti, Yesu alikuja amuharibu huyo aliyekuwa na nguvu za mauti kwa kifo chake, kwa mauti yake.
Biblia inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Ili afanyeje? Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kifo cha Yesu kilikuja kituache huru, tutoke kwenye hofu ya mauti, tutoke katika hofu ya mauti ambayo shetani alitufunga. Maisha yetu yote alikuwa na hofu ya mauti na alitufanya kuwa watumwa. Jamani, ukiona watu wanaenda kwa waganga kienyeji na kufanya vitu mbalimbali na matambiko, zile zote ni hofu za mauti. Shetani amewafanya watu kuwa watumwa kwa sababu ya kuogopa mauti. Shetani akawageuza kuwa watumwa. Watu wanaendelea kujiuza nafsi zao, wanatumia damu kujiuza. Ni shetani linajua hiyo siri iliyoko katika damu. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia lete kuku mweusi, wewe huelewi. Kumbe kuku yule anapochinjwa ile damu ndio unafanya agano, tayari unakuwa umeshajiuza kwa shetani, umeshakuwa upande wake, umeshatawaliwa naye. Sasa ukiona watu wanahangaika, wamefanywa kuwa watumwa kwa sababu ya hofu ya mauti. Sasa Yesu alikuja atukomboe. Ndio maana sisi tuliokombolewa na Yesu hatuiogopi mauti hii, tunaiogopa mauti ya pili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuliokombolewa na damu ya Yesu, Yesu anatuambia msiogope yule auaye mwili tu asiweze kuua na roho, bali muogopeni yule awezaye kuua mwili na roho akawatupa katika moto wa jehanamu. Kwa hiyo mauti hii ya kwanza sisi si ya kuogopa sana. Ndio maana kufuatilia watumishi wa Mungu wote walikubali kufa kwa ajili ya Yesu, hawakuiogopa hii mauti, waliogopa ile mauti nyingine ambayo ni mbaya sana. Hiyo ni kutengwa na Mungu milele. Mauti mbaya inaitwa mauti ya pili. Ole wa nchi na bahari, ole, kwa sababu mauti inayokuja ni mauti ya pili, ni ya milele na milele, kutengwa na Mungu. Sasa mauti hii haina nguvu. Ndio maana mtu anayemjua Mungu hababaishi na chochote. Eti umeokoka tunakutenga na ukoo, sema tengeni. Mmeokoka si nini nini, wewe nini nini, sasa tunakukataa, tunakufukuza kazi hapa kwa kibarua chetu, afukuzeni. Hababaishi na hivi kwa sababu anajua kuna maisha ya milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka anaona mbele, anatafakari yaliyo juu, Kristo aliko. Ukimtishia na vitu fulani, anaangalia vile vya thamani, analinganisha na hivi, anasema hivi ni mavi, nataka nimpate Kristo. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye anaona mbele, anamtazama Yesu, anaona mambo yenye faida. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, wengine wakafa hawajazipokea zile ahadi, lakini waliziona wakazitazama kwa mbali na kuzishangilia, wakajiona kwamba wao walikuwa ni wageni na wapitaji katika dunia hii. Badala yake wanautazamia mji ulio bora ambao mwenye kuujenga, mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Waliona mambo ya dunia hayana maana kwao, ni ya maana kwa muda, yanatusaidia kwa vitu vidogo. Kwa mfano fedha, dhahabu, umaarufu. Hivi ni vitu Mungu ametupa, lakini si vitu vya kutufanya tukaukosa wokovu. Ukisoma vizuri, kuna kitabu cha Mungu aliwaagiza nani, Paulo akawaambia, na walio matajiri wa dunia nawaambia, waambieni wasijivune wala wasijivunie utajiri walionao usio yakini, maana ni utajiri usio wa halisi kabisa, ni vya muda tu. Biblia inatuita sehemu nyingine anaita ni masumbufu ya maisha haya, sehemu nyingine anaita ni udanganyifu wa mali. Maana yake ni vitu tunakaa navyo kwa muda mfupi sana, hivyo havipaswi kututoa sisi kwenye msingi wa kimungu, havitupasi kutuondoa sisi kwenye kulichuchumilia taraja letu. Mambo ya dunia, mavazi, chakula, fedha, umaarufu na nini, magari, nyumba, ni vya muda, sio vibaya, lakini ni utajiri usio yakini. Na sisi hapa ni mashahidi jamani. Nani amewahi kuzikwa na gari hapa? Nani amewahi? Hata kama wakikuzika nalo utalitumia.
Nani amewahi kuondoka na dhahabu na fedha? Kwa hiyo wewe na maskini yetu tunakula meza moja tu, mwenzako anakula sahani moja tena, basi maskini anafukia kweli kweli chakula, yaani sahani hata mbili anazimaliza, lakini wewe mwenye hela ukigusa tu kidogo nasikia mwili umekinai. Jamani, lengo langu la kusema hivi ni nini? Hivi vitu vya kidunia ni vizuri, vinatusaidia kidogo, visitutoe katika msingi wa kimungu, visitutoe katika kumtumikia Mungu, visitujengee kiburi, visitujengee hali. Tena Biblia inasema waambieni wawe tayari kutoa fedha zao na mali zao kwa ajili ya kuwasaidia wengine, wawe tayari kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana. Kuna watu jamani wanatoa hata hapa kanisani wanatoa, wanatambua wajibu wao kwamba wamepewa neema hiyo ya kuwa na kitu. Sasa hawakai navyo tu, unaona wanatoa. Watu wengine wanaojaribu kulaumu waambie hebu na wewe fanya hivyo. Kila anayepita kuimba hapa mshikishe karedi uone kama ni rahisi. Sio rahisi. Ni watu wanaotambua tu Mungu wao na mheshimu Mungu wao na wanajua Mungu amenipa lazima nitoe. Na ndivyo Mungu alivyoagiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, sikilizeni niwaambie, pamoja na mahangaiko yetu yote, wengine tumepambana kwenye maisha hatujawahi kutoboa. Hivyo vitu ni vizuri, lakini wapendwa, visitutoe sisi kwa Mungu. Mahali unapotakiwa kuwepo ibadani, kuwepo. Mahali unapotakiwa kumtumikia Mungu kwa namna yote, kwa kutoa, toa. Mahali ambapo unatakiwa wewe ndio ukashuhudie, fanya kazi ya Mungu, usijisahau kabisa. Wewe ni mtu, ni mgeni hapa duniani, ni mtu mwingine, umeahidiwa uzima wa milele. Sasa usijisahau katika dunia hii ukapotelea huko Sodoma. Naona watu wameanza kuchoka, tusimame.